Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika, wanaokubalika na jamii, wasio na makandokando katika jamii, ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi katika mkutano mkuu wa CCM uliopita tumefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa kupata wagombea wetu. Mtakumbuka kwamba katika chaguzi zilizopita mwaka 2000 ni mikutano mikuu ya chama katika ngazi za kata na katika ngazi ya wilaya ambayo ilichagua wagombea ubunge na wagombea udiwani. Lakini safari hii mkutano mkuu wa CCM umefanya mabadiliko makubwa na kuongeza idadi ya wapiga kura katika mikutano mikuu ya kata, lakini vile vile katika mikutano mikuu ya wilaya. Wameongezeka mabalozi, zimeongezeka kamati za uongozi katika eneo la ubalozi, zimeongezeka kamati za siasa katika ngazi ya tawi na katika ngazi ya kata, zimeongezeka kamati za utekelezaji za jumuiya za chama chetu, vijana, wanawake na wazazi katika ngazi za kata na matawi. Na kwa sasa idadi ya wapiga kura katika kila eneo la nchi yetu imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 900 katika kila eneo. Na mkutano mkuu wa CCM umeongeza idadi ya wapiga kura kwa sababu gani? Sababu kubwa ni mbili. Sababu kubwa ni ngapi? Ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba tunataka wanachama wetu wawe wawakilishi wa wananchi, kwamba mawazo ya wananchi huko mitaani kote huko tuyapate kupitia kwa wanachama wetu, kupitia kwa viongozi wetu. Yaani mkija mkituambia sisi huyu ndiye tunayemkubali, tunajua kwamba haya ni maoni ya wananchi wa kawaida, kwamba huyu ndiye wanayemtaka. Uwakilishi ni mkubwa zaidi, unatoa nafasi ya watu wengi zaidi kusema huyu ndiye tunayemkubali. Kwa hiyo tumeamini uwakilishi ule ukiwa mkubwa utatupa watu wanaokubalika. Ndio maana mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura. Lakini la pili, mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi, ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa.